Habarini mabibi na mabwana, nawaletea ule mwendelezo wa ile project ya vifaranga vya kroiler. Ndio nimevipokea leo tarehe 11 mwezi wa 10. Nimeviingiza bandani mida ya jioni hivi kwenye saa 11 hivi. Vifaranga viko 408 box 4. Hapo ndo nimewawekea, nilivyowaweka nimewekea chakula kwenye masinia. Ndani ya siku 3 mpaka 5 za mwanzo watakula kwenye masinia. Baada ya hapo nitakuja kuwabadilishia kwenye vyombo vingine vile vyenye matobo, mtakuja kuviona. Hii siku ya kwanza nimewawekea maji yenye glucose na multivitamin ya Niox Chicken. Masinia nimewawekea masinia 8 na hivyo vya maji nimewawekea 6, naona vinatosha kwa idadi yao na ukubwa wa banda. Pia chini nimeweka matandazo. Chini kwanza niliweka maranda, alafu juu nikaja kuweka matandazo ya viroba. Unaweza kuweka magazeti, unaweza kuweka mashuka, vyote vinafaa. Alafu pia nimeweka chungu kikubwa hicho. Naweka nataka niweke kimoja alafu nione hali ya baridi itakavyoenda usiku. Kama baridi itakuwa kali nitaongeza chungu kingine. Pia nimeweka taa mbili hizi kwa ajili ya mwanga, zitatosha kabisa. Vifaranga zangu vimefika, viko vizuri karibia vyote, havijachoka sana. Kwa hiyo naona viko vizuri, baadhi tu vimechoka kwa safari, vimeaa bado havijachangamka, ila vingi asilimia kubwa viko vizuri. Na nilipofika kwanza niliwapa maji kwa muda kama lisali moja hivi, maji yenye glucose na hiyo multivitamin ya Niox Chicken. Baada ya lisali moja nikawekea chakula hiki. Chakula na mimi hapa nimepata chakula cha Falcon Crumble. Falcon Crumble nitawapa chakula hiki cha dukani kwa muda wa siku 28, wiki 4. Baada ya hapo nitaanza kuwachanganyia starter yangu mwenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Baada ya miezi 2.5 kwenda mitatu kutakuwa kuna upatikanaji wa kuku kwa ajili ya nyama kwa hizi sikukuu za mwaka mpya na Christmas za mwezi wa 12 mwisho wa mwaka. Tunapatikana Pugu kwa Raisi. Kwa namba zangu ziko hapo nitaziweka. Karibuni wote kwa ushauri, kwa maswali, kunishauri, kwa wanahitaji ushauri, tushauriane. Vifaranga wapo 408, box 4. Kila box nimekuta mmeniwekea wanakuwa wanaweka vifaranga 102. Hawa ni kroiler. Asanteni sana. Tutaendelea kushare mrejesho wa project inapoendelea. Huku kwenye madirisha nataka niweke nifunge angalau nusu kuzuia upotevu wa joto usiku. Haya madirisha mawili ambayo yako karibu kwenye hii brooder yangu niliyoitengeneza. Kama mje muone brooder hii ni banda nimetenganisha katikati. Baadaye nitaongeza huku, baadaye nitakuongeza huku kote, nitakuweka vifaranga vibisi. Baada ya mwezi huku kutaweza kutakuwa kuna hivi vifaranga ndio vitakuwa vishakuwa vikubwa, kwa hiyo vitabidi kuongeza upande wa huku. Ndio nitatumia maranda ya akiba nimeyaweka kama viroba 6. Huku chini nimeweka viroba vitatu vya maranda kwenye ile eneo. Ile eneo lina kubwa kama mita 3 kwa mita 3. Hii brooder yangu nimeweka viroba vitatu vya maranda, viroba vya ukubwa huu hapa vitatu. Haya, tutaendelea kuwapa mwendelezo wa siku kwa siku utakavyoendelea. Asanteni.